Jambo ndugu mpendwa mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Hiki ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company First in Tomorrow Incorporated. Mimi ni Van Lebuda, nyuma ya kamera yupo Sadi Lepro ambaye anayesababisha upate vitu konki zaidi. Hapa tupo kwenye event ya Mwalo, lakini bahati nzuri tumepata nafasi ya kukutana na mtu ambaye anatoka huko sehemu ambako usalama ni mdogo sana mpaka sasa huko Nord Kivu. Kwa hiyo tutajua mengi kuhusiana na yeye na atakwenda kutuambia mengi kuhusiana na yale ambayo yaliyojiri kule, aidha yale ambayo yanaendelea kule. Kwa hiyo kaa na AC Company, kama unavyojua hatunaga ni vitu mbovu, tunakuletea vitu vilivyokamilika kabisa. Jambo mzee.
Si jambo.
Sijui kwa majina unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Isaac Kibira Bendera, nikiwa mzaliwa Rutshuru, Nord Kivu, ndani ya usultani wa Bwito kwenye tabaka la Bambo, na patikana hapa Makobola kumwaliko wa Mwalo.
Na mzee wangu, tumefurahi kukuona hapa kwenye hii event ya Mwalo. Lakini tumepata na fursa ya kujua kilichojiri huko, na kama jinsi ambavyo tumekuona wewe ni kama vile bahati ya watazamaji na sisi kujua historia japo nusu ambacho kinachoendelea huko.
Kinachoendelea huko ni jambo yenye imedumu. Ukatazama wakati Kongo ilishambuliwa ile siku ilikuwa ikiitwa Zaire mnamo mwaka wa 1996, AFDL inaingia. Wakati AFDL inaingia mu Nord Kivu, ikatokea mumilima yenye tunapanana mpaka na Rwanda, ile milima ya Karisimbi, Mikeno, Sabinyo, mule ndipo walitokea wakitoka Rwanda, na wengine wakatokea njia ya Uganda pale Bunagana, Kitagoma, Ishasha, walitokea huko kwa kushambulia serikali ya Mobutu ile wakati ilikuwa ikiitwa FAZE, Force d'Armée Zaïroise. Alors wakati tuliona wanaingia ilikuwa mwezi wa 11 mwaka 1996, wakapatikana kwenye wilaya ya Rutshuru ndani ya usultani wa Bwisha, wakatokea mgrupema Jomba na pale pale mwa ile milima ya Mbuzi Runyoni, tukatazama wanishaweka hema huko. Nilikuwa niko kijana, nilikuwa nilishamaliza masomo, nimemaliza miaka 3 ya masomo imekwisha. Tukapata habari eti kuna kuwa watu wenye kumiliki silaha, na ile wakati wakashuka kwa kushika teritware ya Rutshuru, wakafika huko wakaingia pale Kuburai. Wakati walifika Burai, basi mauaji ikaanza. Tukirudia nyuma kidogo, mnakumbuka wakati Rwanda FPR ilikamata Rwanda na kumekuwa mauaji ya kimbari. Ni kusema Wahutu wote Wanyarwanda walikuwa wamekimbilia ndani ya wilaya ya Rutshuru, na wakati FPR ilikuja na hasira mingi sana. Yeyote aliyekuwa akizungumza lugha ya Kinyarwanda hata kukusalimia ukajibia mkinyarwanda basi ni kuuawa. Watu wakaanza kuuawa, watu wa Jomba wakiwa watu Wakongomani wa leo, ile siku walikuwa Wazairwa, wakaanza uwa watu ovyo. Njia yote kwenye walipita waliua watu. Kiringa ikiwa mgrupema Busanza pale Mugogo, mgrupema Bukoma pale Ngwenda fasi wanaita jina maarufu Kabaraza, wakaua watu. Wakatoka huko wakavuka, wakasambalanisha makambi yote yenye ilikuwa inapatikana Kalengera. Nikapoteza baba mkubwa na mama mkubwa na ndugu zangu na dada zangu wawili mwa ile mauaji kabisa, wakauawa na ile AFDL ya ile wakati. Basi wakaendelea wakaingia kwenye usultani wa Bwito. Kufika huko wakaua watu wengi sana, basi watu wengi sana wakaingia pale Mushababwe ni katika grupe Matongo, wakaua watu, wakaingia Bukombo wakaua watu, wakaingia Nyanzale wakaua watu. Basi mauaji ikaendelea mwa ile maeneo. Ni kusema kama M23 imerudia kwa leo mnamo mwaka wa elfu mbili 22 ni ya kwamba ni mauaji kila mara yenye inapatikana kwenye wilaya ya Rutshuru. Na wakati wamekuja wameingia Muruchuru mwele mwaka wa 2022, wametokea tena ile ile njia mahali walipotokea. Sagisi nimeeleza ni walikamata ile milima wakaenda wakaangusha Bunagana, ilikuwa mnamo mwezi wa 6 wa 2022. Basi baadaye tarehe 15 za mwezi wa 11 wakavuka mbuga la wanyama la Virunga wakaingia kwenye usultani wa Bwito, wakaingia Tongo. Wakati wamefika Tongo, mauaji ikaanza pale Mburamazi pembeni ya Bambu, wakaua watu 11 kabisa, kuwaua kinyama wa vijana, wakawazika mshimu moja pale. Wakashuka ile tarehe 21 wakafika kwenye jiji la Bambu wakaketi pale. Wakati walitoka pale tarehe 22 wakapumzika kidogo. Asubuhi ya tarehe 23 wakashukia Kishishe. Wakati wamefika Kishishe wakafukuzana na jeshi pale ya FARDC. Alors wakati walifukuzana na jeshi vile vile na wazalendo, kukakufa wakaaji 15 mwele kuingia yao. Basi wakabakilia pale muda kidogo, kisha siku mbili, ilikuwa siku ya 5, wakajielekeza kwenye mbuga la wanyama inapanana mpaka na mashamba fasi wanaita Kahumiro, Mozambike. Kufika kule wakamaliza kule kiasi siku 4. Sasa wa majimaji walikuwa wamekuja kuketi mwa ile jiji la Kishishe, na wakati walikuwa wameketi pale, basi waraia wakawaambia eti mtoke, hao watu tumewaona wana silaha mingi sana na ni wengi sana, wanaweza wakafanya maafa hapa. Basi wa majimaji wajua ni wazalendo, wakasema hapana, tutapigana nao. Hasa wakaenda watega kunjia, ni wako wanatoka Mozambiki ile siku ya 29, ilikuwa mchana nyuma ya saa 6. Wakati wako nakuja wamewatega, wakawatega wakaua maofisa ya M23, na pale njo kulianzia mauaji. Wakati walipigana wakaweza kuua wa majimaji mkubwa wa majimaji hayati Pondu. Pondu akiwa majimaji mwenye anazaliwa mule mgrupema Mutanda. Wakati alikuwa ameuawa, sasa wakatoka, ilikuwa pembeni ya jiji la Kishishe, wakakuja na hasira kubwa sana. Wakati wameingia kwenye jiji, basi njo kuanza uwa wakaaji kiolela. Watu walikufa wengi sana pale mulokalite, yani village ya Kilama kulikufa watu wengi sana. Watu walikuwa kanisani kwenye kanisa la Sabato la Adventiste ya Kilama, wakatosha watu kanisani wakawaua na wakawazika pale pembeni mashina za migomba, wakachukua wengine kwenda kuwauia porini. Basi Muganga Letakamba akauawa pale, Mumbere akauawa, mtoto Fumbo akauawa, Bakibonge wakauawa, watu wengi kabisa wakauawa pale. Alors mauaji ikaanza ile tarehe 29 za mwezi wa 11 mwaka 2022. Bukakucha bako wanalokota lokota kila fasi, tarehe 30 ndipo watu walikufa kiolela na wakaikala mwele jiji. Watu walionusurika wakatoroka na kupatikana maporini, na wengine wakajielekeza Goma, wengine wakajielekeza Kibirizi, Kanyabayonga, wengine wakaenda kule Kiwanja. Basi watu wakasambalana vile. Tunashukuru kwanza kuona MONUSCO, wakati tulilalamika, tunaonyesha kuwa watu wameuawa wengi sana, kukue uchunguzi wa kimataifa waende wakatazame kwa nini watu wanauawa. Basi MONUSCO ikaja tukasindikizana nao kwa kuweza kutetea raia, tukapana wa vijana na wa mama waende wakafike kando kando ya kwenye kumekufa wale watu. MONUSCO ikaogopa, wakapenda wabakilie kwenye kilomita 5. Basi njo tulikuwa kama wa leader sisi tunachukua moja kwa moja kusukuma batemwe oculaire benye bameishi ile mauaji, na njo tulifika pale mambo yakakua, na wakati mambo yalikuwa basi tukaenda kutana waliokufa ni wengi mwa ile jiji ya Kishishe, wanavuka watu 500. Wakati wamevuka watu 500, tunaweza tukaseme kuwa Mauaji haiyaisha paka leo, hata porini wameua watu, waliendelea wakaua watu Rubona, wakaua watu Bungushu, mugrupema Tongo, mugrupema Bukombo ni pale Rubona pale Bukombo Centre, wakaua watu Kanyanjiri, wakaua watu Kasali, kule kote wameua watu. Basi ni shida kubwa sana, mauaji yanaendelea hadi saa hii. Kwa muda tunaozungumza, M23 haijali na kuua wakazi wasiokuwa na hatia.
Na mzee wangu, tumekufuata kwa faida sana na tumekuelewa. Hivi yale mauaji kipindi yalivyokuwa yanatokea, kwa sababu naona ni historia nzima ambayo umeitupa. Je, wewe ulikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanakimbia, aidha ilikuwaje?
Mimi niko miongoni mwa wale wenye walikimbia. Niliwahi kupona mauaji, walinitega barabarani mabandia yenye natokana na M23. Wakati walinitega, basi Mungu akaniweka woga mingi sana, nikarudi nyuma, na pale walikuwa wakinitega wakiwa na silaha, basi Mungu akaniokoa. Aloro, wakati yenye nilikuwa ninataka toka kidogo kusema nikimbie, basi tukapoteza ndugu yetu Kibonge akiwa mzaliwa wa Bugina na mama Nyiramugwera, wote wakiwa wazaliwa ba mugrupema Bambu mwa ile mauaji. Mauaji ile ilikuwa ya ajabu sana, kwani walikuwa wakifuatilia na watu kwenye wanajificha porini. Nami nilikuwa nimemaliza muda mrefu nikilala porini kabisa mwa ile mwaka, nikaamua kusogea mbali kidogo na kwenye kunapatikana ile mauaji. Hata ile mauaji ya 90 chupu kabisa, chupu chupu, walikuwa wakirusha mabumu, na ile mabumu wakati nalia tunapata gisi ya kukimbia, kuko wa kuangukia mumitoni, wako nakimbia, wengine kukanyagana, wengine gari zinawakanyaga. Kwanza tulipanda tuko gari tukiwa wengi mwa ile mwaka, tukaanguka anguka, tukapata majeraha. Unaona hapa kumkono ni shida, majeraha ile ilikutokana na ile siku kuanguka, tuko tunakimbia ile vita. Na tangu tuanze lalamika juu ya mauaji inayopatikana kwenye usultani wa Bwito na kwenye usultani wa Bwisha ndani ya mtaa wa Rutshuru, ni ya kwamba wanatuita kila mara, watu wanatumikisha namba zisizojulikana wakisema eti wakatatukata machichwa, siku moja watakamata kwenye tunajivicha, nasi turudie tumboni mwa mama zetu. Basi unaona hatuishi kwa hiari yetu, ni kwa hiari ya Mwenyezi Mungu, tunaishi muoga. Ile yote ni shida kubwa yenye tunakuwa nayo kabisa. Ona sawa leo mnamo hizi tarehe 2 za mwezi wa 8 mwaka 2024 ni ya kwamba kwenye jiji la Bambu wameingilia tena jamii ya Serushana, walikuwa wamewabeba mabandia wanaokuwa na silaha. Hatujue kama ni local defense ya M23, lakini ni wao tunazidi kushakia kuwa hao ndio wamechukua wale watu, basi wamekatakata ule mzee Serushana. Basi tunatoa mkono wa pole kwa ile jamii ya Serushana kwa kufuatana na ile tena kukatakatwa, basi anapatikana kwenye hospitali kuu ya Bambu kwa muda huu tunaozungumza.
Na mzee wangu, na kisa hasa ambacho walikufanya wewe mpaka ikafika mpaka wakakuteka, ulikuwa ni raia wa kawaida aidha ulikuwa mpambaniaji, aidha ulikuwa unapinga yale ambayo yalikuwa yanafanyika, ndio kisa kilisababisha wakakuteka, aidha ilikuwaje?
Sisi toka utotoni tulikuwa tukitetea wanyonge, hata akiwa kijana mwenzetu, hata akiwa mzee, tunaambiwa vijana ama tunaambia wazee msizozane. Kukomala kwangu ilikuwa kutetea watu hadi hii muda tunayozungumza. Hasa sisi tunawindwa kwa kufuatana na utetezi wetu. Sisi kama watetezi wa raia tunakuwa waathiriwa na tunakuwa watetezi wa wahafiriwa vile vile. Kama hauya kuwa mwathiriwa, hawezi tetea ule mwathiriwa. Ni kusema na wewe wakati unakuwa mwa ile majeraha, mwa ile uchungu ya ule mtu mwenye ananyimwa haki yake, na wewe sasa unafanya nini? Unakuwa na ile nguvu na ile ujuzi ya kuweza kutetea ule raia.
Na hivyo vitisho ambavyo wanamipa, kuwatumia maujumbe, kuwaita kwenye simu, kuwaambia kuwa watawaua, je, haviwape angalau uoga wa kusitisha huo mpango ambao bado mnaendelea?
Bo sisi hatuwezi tukarudi nyuma. Ukitazama ukiwa leader ni kusema umejitolea. Kuishi ni neema na kukufa nayo ni kawaida. Hata tunyamaze, siku moja tutatoka mumwili, lakini tutumike, tukufe na tunisha tetea wanyonge. Waliobaki wataenda wakishuhudia mema yenye tulitenda sisi twenye tumekwisha kutangulia. Ni kusema oga itakuwa Tuko na mwili, tuko mwanadamu, lakini moyo ingine nakuya si tutumike, tuprotéger raia wanyonge wanayoteswa na mabandia wanayoteswa vile vile na M23 ikitokea kwenye Rwanda kwa kuweza kumaliza Wakongomani, kwani siku moja tutoke mumwili, lakini ni tumeokoa hata nafsi ngapi zilizokuwa hatarini kuuawa na wale watu wenye wanachukua silaha, na ule mtu mwenye hana uwezo ya kuweza kujitetea akuwe na ile uwezo zaidi sana. Yenye anaacha wanatufuatilia sana ni wakati yenye tulijulisha ulimwengu yote ya kuwa Kishishe kumekuwa mauaji, na MONUSCO ikakuja ni kuchungulia, ni kweli wakakuta ni kweli watu wamekufa. Hasa walikuwa wakipenda ikuwe sawa mwaka wa 1996, sawa gisi wanaenda wanaua watu mahali pote bila kuweza kuadhibiwa. Sasa ile njoo walipenda waue tena watu wanyamaza, lakini tumekwisha komaa, hatutanyamaza. Inaomba wale watu siku moja wapatikane kwenye korti, waulize waliua watu juu ya nini, na waweze kulipa fidia kwa jamii zinazobakia. Ni majeraha kubwa yenye inapatikana kwenye jamii za Rutshuru, watu wanakufa kabisa, ni wengi sana.
Na mzee wangu, ukitizama mpaka sasa mauaji huko bado inaendelea na bado watu wanaendelea kufa. Kwa mtazamo wako, nini hasa kifanyike mpaka hiyo jimbo huko ipate angalau nafuu?
Bo chenchi naweza chikafanyike, tunaweza tukaone kwanza serikali ya Kongo. Hatutalalamikia mtu mwingine, tutalalamikia baba yetu. Na baba yetu akiwa Mheshimiwa Antoine Tshisekedi Tshilombo, akiwa rais wa Kongo, atutafutie usalama. Hatuna usalama sisi wa raia, sisi wanyonge, watu wa chini. Yeye anakuwa na ba partenaire internationaux na nationaux, ni sawa société civile, ni sawa si ba leader, ni sawa si jeshi, service zote za sécurité, sote tusindikizane kusudi amani patikane kwetu. Vile vile tunaona Umoja wa Mataifa, ukienda ona kwa ukweli Conseil de sécurité des Nations Unies hapa imeweza kuomba siku 15 vita isimame, ilisimama, na hata M23 ilienda ikichokoza hapa na pale kwa kuchokoza FARDC ikisaidiwa na wazalendo, lakini kwanza kulipatikana eneo fulani fulani ka usalama kidogo, ili watu waweze wakapumue siku mbili. Wameongezea tena siku 15. Hasa tunaona kama Amerika zaidi sana Marekani ikaweza kushurutisha M23 kurudi nyuma, waambie Rwanda itoshe jeshi yake mu Rutshuru, mu Kongo, mu Masisi, tutapata amani. Kama kuna shida, sisi watoto wa Kongo tutaikala, tuikale chini ya muti, tuko na wazazi wazee wako wa vijana wako, aina zote za jamii ziko, tutafute suluhisho sisi wenyewe kwa wenyewe, lakini bila Rwanda kukua ndani. Rwanda ikakuwa ndani tutakuwa na shida, kwani Rwanda inatafuta madini, kwani Rwanda inatafuta kwa kuongezea udongo yake. Alors ile itakuwa ni shida kubwa sana. Alors yenye tunaweza tukafuatilie juu ya Conseil de sécurité des Nations Unies ni kusema yeyote anayevunja ile mikataba ya kuleta amani mashariki mwa Kongo wamkamatie mipango, bamkamatie embargo, ma sanction économique, ma sanction aussi militaire, achat d'armes, ile yote alors inaweza ikatusaidia kusudi vita iweze ikaishe na tupate usalama. Sisi Wakongomani hatuya kuwaka wabaya, tunaishi na kila taifa, kila ukoo, yoyote anayekuja kwetu na anatuletea maendeleo, sisi hatuya muona mubaya, wakuje, lakini wakuje munjia yenye kuwa halali, wasikuje na silaha eti wakwe wamalize watoto wa Kongo ili wakamate eneo. Hapana. Basi unaona hapa na pale watoto nao wanasema hapana, hatutakubali, tutakamata silaha ili tupiganishe adui. Unaona, kwa ile muda ni kusema nguvu itaenda ikiongezeka, na ile nguvu kuongezeka itatuletea madhara. Hasa hatuombe misukumano ya vita, sisi tunaomba nini? Amani. Silaha ya mukaaji ni nini? Ni jembe, ni kwenda kulima ili maisha yake aiboreshe. Kama uko kubahari ni kwenda ni kuchukua mtumbwi, unaenda vua samaki. Ile njoo yenyewe tunaomba sisi, tunaomba salama katika maziwa makuu, hatuombe misukumano.
Na mzee wangu, na tuelekee ukingoni. Leo tarehe 2 mwezi huu wa 8, Rais amehalalishwa rasmi kuwa hii tarehe ya leo itakuwa inasherekewa Kongo mzima kwa wale ambao waliofariki, aidha wale ambao waliouawa kikatili. Hii Unaichukuliaje wewe? Ni kama vile fursa ambayo wamewapa, aidha bado rais ana majukumu mengine ya kufanya tofauti na hii?
Sisi tunashukuru kwanza kuona rais ye mwenyewe amekwisha kusikia hii jambo ya kuwa Wakongomani tangu mwaka 1996 wameuawa kikatili na watu wenye wanatoka mwinchi za kigeni, hasa hasa Rwanda, kukuya kumaliza Wakongomani. Na vile vile tunamshukuru kwa jambo ingine, kwani imekuwa kumbukumbu katika nchi ya Kongo. Kila mkongomani mahali anapokuwa anajua kama leo ni kilio kwa wamekwisha kuichukulia ya kuwa ni mauaji ya kimbari. Ona tunakuwa wengi wamekwisha kuuawa, watu zaidi ya milioni 15 wamepoteza maisha. Ni kusema sisi sote hii itakuwa kumbukumbu kubwa kwa kuweza kukumbuka wapendwa wetu tuliopoteza na tulikuwa tunawapenda waliouawa kikatili, na tunaomba rais asonge mbele, kwani wale watu waliofanya ile jambo wawezi wakaadhibiwe hata miaka ikiwa elfu ngapi, wenye watakuwa wanaishi kwa ile muda waweze wakafuatilie ili wale wauaji na zile nchi ziadhibiwe zinazokuja kuwa watu kwenye udongo ya Kongo.
Naam mzee wangu, asante, tunakushukuru kwa muda wako.
Asante, ni mimi nawashukuru bwana journalist.
Na mpendwa mtazamaji wa AC Company TV, ambacho ni chaguo la wengi. Hiki ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Facing Tomorrow Incorporated. Nadhani kuwa umesikia vya kutosha yale ambayo iliyojiri huko, na kama unavyojua AC Company TV tunakupa habari zilizokamilika, habari ambazo hazina mashaka. Kwa hiyo usisahau kulike, kushare, kucomment na kusambazia wengine wapate hizi habari.